Tusipoteze muda, tusiwapotezee wananchi muda, wala tusipoteze muda wa watu kuja hapa na kusikiliza mgogoro ambao hawapaswi kusikiliza. Na hili jambo Kigamboni makampuni yamezidi, yani too much, wananchi wanapata shida. Tunasikiliza migogoro mingi pale ofisini. Sasa tunajaribu kuwapeleka kwa njia ya maridhiano vizuri, watu hawaelewi. Kwa mfano kama hapa tunaona kabisa, wewe utawekaje bango kwenye eneo ambalo wananchi hawajaingia mkataba na wewe? Nyinyi mnataka kuwatapeli hawa. Mimi sina lugha nyingine. Mnataka kuwatapeli kwa sababu wao umeingia mkataba honest na mwananchi. Leo anakuja Bonte anaweka bango, ye ni nani? Sijui umenielewa? Sasa kwa misingi hiyo mimi ninaelekeza. Si OCD hayupo hapa?
Anakuja, nimempigia simu.
Mpigie simu OCD aje, akae naye, ahakikishe, piga simu zako zote, hawa watu wawe wamemaliziwa tatizo lao. Kama mtakopa, kopeni. Kama mtatafuta pesa popote pale, tafuteni, ili sisi tupunguze kero hizi kwa hawa watu. OCD asimamie swala hili ili hawa watu walipiwe pesa zao, au kama mtakopa mtafanya nini, angalau wawe wamemaliziwa tatizo lao, kwa sababu ni jambo ambalo halina kona kona. Waliwapa pesa zao kwa upendo, wakiamini kwamba mtafanya jambo lao, si ndio? Mwanasheria wa manispaa, mkuu wa jeshi la polisi la wilaya, mtu wa ardhi, mtakaa na mmiliki wa Honest Company aweze kumaliza fedha za hao wananchi wote 30 wanaodai pesa zao. Either atoe pesa ama atoe viwanja. Full stop. Sasa hii iwe ni rai na kwa makampuni yote. Kuweni na weledi na kazi. Mimi nataka niwaambie ili eneo la Mji Mwema hapa tuna makampuni mawili tu, Mbalamwezi na Property International. Lakini Kigamboni tuna makampuni zaidi ya 25, mwenyekiti, si ndio? Tuna makampuni zaidi ya 25, wote wameingia mitini. Kwa nini hawako hapa? Kwa sababu wajua wana utapeli mwingi wanaofanya. Sisi tumeelewana? Lakini kama wao wangekuwa kweli wana weledi na majukumu yao, hawana jambo lolote, hawana kwere yoyote na wananchi, wangekuwepo hapa viwanjani, maana tumewaalika waje wahudumie wananchi. Lakini yote hii ni kwa sababu wana mashaka na mambo wanaoyafanya. Sasa hii sio nzuri. Mtakuwa naye mpaka atakapomaliza. Mwanasheria, unazifahamu taratibu, utazifuata.
Frank Lema, mimi ni mmojawapo wa watu ambao tuko kwenye mgogoro unaotokea hapa Geza Ulole, mtaa wa Block C. Mimi nikiwa kama ni mmiliki wa eneo ambalo niliingia ubia toka mwaka 2022 na Bwana Honest Property aliweza kuniuzia eneo, na kila nikiwa nafuatilia masuala ya umilikishaji wa ardhi ikawa ni usumbufu, lakini leo naweza kushukuru nimekuja kwenye kliniki hapa, na uzuri mkuu wa wilaya ameweza kusimamia jambo letu limekwenda vizuri, na ametoa maamuzi ya kwamba ndani ya siku 3 tu tumepatiwa hati zetu.
Majina naitwa Hassan Jamali Mshahara, ni mnunuzi wa viwanja vya huku Kigamboni, na leo hapa tumehudhuria kwenye kliniki hii ambayo ilikuwa inasimamiwa na mkuu wa wilaya, lakini kwa kibinafsi napenda kumshukuru sana mkuu wa wilaya. Jambo letu limekuwa la muda mrefu, lakini kwa muda mfupi sana, kwa masaa angalau mawili matatu, ameweza kutusikiliza kero zetu na kutatua swala hili na kuamuru vitengo husika na ule aliyotuuzia tuweze kupatiwa hati ndani ya siku 3. Namshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa aliyoifanya, na Mungu amsaidie, na Mungu amsaidie kwa kweli. Mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba imerahisisha, kwa sababu sasa hivi hapo ukienda kuangalia kliniki vitengo vyote angalau viko hapa. Ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya ardhi wako hapa. Kwa solution yote zinapatikana hapa. Na sisi wananchi hatuhangaiki tena kwenda kule na kule, hatumii gharama kubwa. Kwa hiyo nawashukuru sana serikali, nawashukuru sana mkuu wa wilaya kwa kuweza kuleta jambo hili karibu na sisi wananchi.
Naitwa Glory Chacha kutokea kampuni ya Mbalamwezi and Consultants. Tumeshiriki zoezi hili la kliniki ya ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Kigamboni Ili kutoa elimu kuhusu ardhi, kuhusu upimaji, kusuluhisha migogoro na pia umuhimu wa kuwa na hati miliki. Fursa hii ni nzuri kwa sababu kama sisi ikiwa ni kampuni mojawapo Kigamboni ya upimaji wa ardhi, tuna baadhi ya wateja wetu ambao karibia 96% wameweza kupata hati zao na pia tumesaidia kujaza fomu kwa ajili ya wao kupata hati miliki. Napenda kuishukuru Wizara ya Ardhi pamoja na Halmashauri ya Wilaya ya Kigamboni kwa kutuletea fursa hii, kwa sababu imekuwa ni moja chachu wananchi wetu kuweza kupata hati miliki papo kwa hapo na pia kupata elimu kwa wananchi wengine ili kuendelea na zoezi la kutoa hati na kupima kwa wateja wetu wengine. Sisi ni kampuni ya Mbalamwezi and Consultants, ofisi zetu zipo Kigamboni, Geza Ulole. Na shughuli zetu sana sana sisi ni upimaji wa ardhi, ushauri wa ardhi pamoja na uuzaji wa viwanja na pia kumilikishwaji wa viwanja, yaani hati miliki.